Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Simulizi na Sauti? Karibu sana kwenye roundup kubwa ya kimichezo ambayo imetokea wiki hii katika upande mzima wa michezo, na kama kawaida imekuwa ni bless sana kuangalia michuano ya CAF Champions League katika hatua ya robo finali, na vilabu vyetu viwili Simba na Yanga vimeshiriki, na mwisho wa siku bahati mbaya vimepoteza. Niko na Omari Saif Makelele Junior. Inakuwaje mzee?
Fresh sana, mambo ni vipi mzee?
Mambo fresh, straight to the point. Ulifuatilia game, najua game zote. Tuanze na game ya Yanga. Ulitarajia sare dakika 90?
Nadhani ni surprise hasa kwa upande wangu mimi kwa sababu niliwatarajia na nilichokuja kukiona ndani ya dakika zile 90 ilikuwa ni vitu viwili tofauti, kwa sababu nilitegemea kuona Mwalimu Miguel Gamondi akija na approach tofauti, maana baada ya mchezo wa Dar es Salaam hapa alijaribu kuulinda zaidi kuliko kwenda kushambulia, lakini approach aliyokuja nao kwenye mchezo wa pili ni kitu ambacho kilini surprise mimi mwenyewe. Alikuja na system ya kushambulia kwa kushtukiza, lakini pia muda mwingi aliutumia kwa kuzuia zaidi. Kwa hiyo ilifanya mchezo kwa dakika zote 90 kuwa ni mchezo ambao timu moja iko nyuma lakini timu nyingine inajaribu kushambulia, na alikuwa compact sana kwenye kuzuia, na alijaribu pia kutengeneza ukuta ambao haukuwa na mianya mingi ambao ingewafanya Mamelodi kuona nafasi na akazitengeneza zikawa magoli. Kwa hiyo kwa kile ambacho kilitokea ndani ya dakika 90 ni kitu ambacho nilikuwa nacho surprise, na nimependa namna ambavyo Young Africans walicheza siku ile.
Kwa hiyo ni kama Yanga walikuja vile vile, yani kwenye walivyokuwa kwa Mkapa vile vile, approach ni ile ile kubadilika, na kule kwa Madiba pia vile vile.
Yes, naweza nikasema ni hivyo kwa sababu kwa Mkapa walikuja na approach ya kuwa na wachezaji wawili mbele ambao watakuwa ni wakati wanashambulia wanakuwa ni silaha namba moja ambaye alikuwa ni Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize ambaye alianza kwa mchezo wa Dar es Salaam, lakini kwa mchezo wa South Africa pale alikuwa ni Stephane Aziz Ki tena na Joseph Guede ambao walikuwa mara nyingi wanasubiri juu, alafu Young Africans wanatumia approach ya kupiga mipira mirefu kwa sababu ya kasi ya Joseph Guede, lakini pia namna ambavyo unyumbulifu alionao Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ni approach ambayo walikuwa wanaitumia Young Africans, na kwa dakika zile kadhaa iliwasaidia na wakaweza kuipata kile ambacho walikuwa wanakistahili, japokuwa ndani ya dakika 90 hawakupata goli, lakini kwenye mazingira ya kawaida walikuwa na mchezo mzuri sana.
Umemzungumzia Stephane Aziz Ki, hebu tumzungumzie kama mchezaji. Kwenye game iliyopita alikuwa na performance nzuri sana. Nimeona hadi Wasauzi wenyewe wanasema yes. Kuna mwandishi mmoja wa South Africa, Somebody Caller, kaandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana, na kuna mtu akawa anabisha akasema, bana nyinyi mnasifia wachezaji tu wakicheza vizuri dhidi ya Mamelodi, lakini akamtumia tweet ambayo aliwahi kuitweet kipindi cha nyuma kidogo, ambapo Aziz Ki alifunga bao katika mmoja ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Aziz Ki ni mmoja kati ya wachezaji bora kwa sasa hivi katika ligi yetu.
Na kwenye kulithibitisha hilo, namba za kwake zinazungumza kwa msimu huu. Hakuwa na msimu bora sana kwenye msimu uliomalizika hapo juzi, lakini msimu huu toka umeanza na kile ambacho amekuwa akifanya, amekuwa na mwendelezo mzuri sana. Ukitazama kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara amehusika kwenye goli 13 na assist 7, maana yake ni contribution ya goli 20. Lakini pia huko kwenye michuano ya kimataifa namba zinawezekana sio nzuri sana, lakini namna yake ya uchezaji ni kitu ambacho kimekuwa kishawishi zaidi, na nadhani ni msimu bora sana kwa Stephane Aziz Ki ambaye amekuwa nje ya kuwa anatumika kwenye kutengeneza nafasi, lakini pia kuna kitu cha ziada ambacho anakifanya ndani ya timu. Wakati Young Africans ikipoteza mpira, yeye ndo amekuwa ni silaha namba 2 ama silaha namba 1 kwenye kufanya zile track back na kuanza kufanya pressing kwa wale madefender ili kuhakikisha wale walioko nyuma yake wanakuwa kwenye eneo salama, kwa sababu inapokuwa amepitwa yeye, basi yule ambaye amekuwa na mpira maana yake anakwenda kukutana na mtu mwingine, lakini tayari anakuwa yuko kwenye pressure zaidi. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekuwa akifanya Stephane Aziz Ki kwa siku za hivi karibuni, nadhani ni mchezaji ambaye ni bora na anastahili hizi sifa ambazo anazipata kwa muda huu.
Bwana, lile ni goli au sio goli? Hapo hapo kwa Aziz Ki, kwa sababu yeye ndo alifunga goli. Amepata mpira akamtafuta Musonda, Musonda akaingia akamfuata mdao kidogo, alafu aka track back akapiga pasi nyuma kwa Azizi. Azizi ana control, anaweka kombora. Ronwen Williams ni kama hakuona hivi. Hebu lile tulizungumzie kwa sababu kila mtu ana views zake. Ni goli au sio goli?
Kwangu mimi nilihitaji kujiridhisha zaidi baada ya kuliona kwenye zile dakika 90, kwa sababu kulikuwa kuna pressure ambayo mashabiki wanao, lakini pia namna ambavyo kila mtu alikuwa akitoa mtazamo wake kuhusiana na lile goli. Lakini baada ya kutafakari na kuchukua muda na kulitazama zaidi kwa zaidi, nikagundua ni goli ambalo ni la halali kwa upande wangu, kwa sababu ukitazama vizuri kwenye video clip, ule mpira ulivuka mstari na ulimalizika kabisa wote, na Hakukuwa kuna njia yoyote ya kusema kuvuka mstari ama umebakia kidogo kwenye mstari, kwa sababu ili lihesabike kuwa ni goli lazima mstari wa goli ule mpira umalize line yote. Kwa hiyo kwenye lile tukio ukitazama vizuri utaona mpira ulivuka wote. Kwa hiyo kwa mimi naweza kusema ilikuwa ni goli na ilistahili kuwa goli halali kwa Young Africans.
Umesema ni goli na lakini Omari, unaamini kwamba Afrika tunahitaji teknolojia ya kutambua ili ni goli au sio goli, kwa maana kwamba goal line technology, kwa sababu kwa wenzetu nakumbuka 2010 Frank Lampard alipiga bonge moja ya kombora, walikuwa wanacheza na Ujerumani, ile mechi walikula goli 4-1, lakini ile mechi ingemalizika kwa goli 4-2 kama goal line technology ingekuwepo, kwa sababu ilikuwa ni goli lakini Manuel Neuer alitumia ujanja akamdhihirishia refari kwamba sio goli. Tunahitaji goal line technology.
Nadhani kabla ya kuja goal line technology tunahitaji kitu cha kwanza ambacho naweza nikisema kwa mareferees wa Kiafrika ni kuwa waadilifu, lakini pia kufanya kazi yao kwa umakini mkubwa, kwa sababu kwa tukio la aina ile na aina ya goli ambalo lilipatikana siku ile ni tukio ambalo limeacha maswali mengi sana kwa mashabiki wa mpira barani Afrika, kwa sababu ukitazama haikuhitaji goal line technology kuamua kitu kama kile, kwa sababu ilikuwa inaonekana wazi kabisa ni tukio ambalo halikuhitaji kuwa na kitu cha ziada kwenye kujiridhisha, kwa sababu mpira ulivuka mstari. Lakini pia tukisema goal line technology ni teknolojia ambayo mara nyingi imekuwa ikiwasaidia mareferees kwenye kungamua matukio aina ile, lakini ukitazama kulikuwa kuna VAR, na faida nyingine ambayo tunaipata sisi kama Afrika ni matumizi ya VAR. Sasa kama VAR haikutumika kwenye namna ambavyo inapaswa, manake hata ikija goal line technology inawezekana pia bado pasiwepo na hilo swala la uadilifu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nakiona kwa mareferees wa Kiafrika ni kuwa waadilifu na kufanya kazi yao kwa usahihi. Lakini tukisema tuangalie zaidi kuhusiana na kuletwa kwa goal line technology, bado sioni kama itakuwa ni mwarobaini wa matatizo yetu. Mwarobaini wa matatizo ni sisi wenyewe kwanza kubadilika na kuwa waadilifu.
Unavyosema haiwezi kuwa mwarobaini ni kama utakuwa unapingana na teknolojia, kwa sababu kwa wenzetu goli likiingia kuna notification inakuja kwa mwamuzi kwa muda ule ule. Sasa mwamuzi atabishana na teknolojia kweli?
Kwa nini nimesema hivyo Rich Kiza? Nitakupa mfano mrahisi tu. Ilikuwa ni 2019 finali ya Wydad Casablanca, sikumbuki alikuwa anacheza nani kwenye Champions League. Kwenye ule mchezo VAR ilizima, haikufanya kazi. Na VAR sababu kubwa ya kuletwa ni kwa ajili ya kusaidia kwenye baadhi ya matukio ambayo yamekuwa na changamoto. Sasa kama VAR ilikuwepo na ikazimwa, vipi kuhusiana na goal line technology? Inawezekana ikaletwa lakini pia bado isifanye kazi yake, kwa sababu siamini kama kuwepo na hivi vitu ambavyo vinawasaidia mareferees ni sehemu ya kuwafanya wao kuwa waadilifu. Wao wenyewe wanapaswa kubadilika, kwa sababu mwisho wa siku zile ni teknolojia na teknolojia zinaongozwa na wanadamu. Kama wanadamu watakuwa hawako kwenye kile ambacho wanapaswa kukifanya, means hata teknolojia haiwezi kusaidia. Kwa hiyo bado mimi nabaki pointi yangu mimi naisimamisha kwenye eneo hilo, uadilifu kwenye baadhi ya mareferees na wataalamu wengine ambao wanafanya kazi hizi za kusimamia michezo.
Ilikuwa 2019 ile au ilikuwa 2020 na hapa katikati?
Sina kumbukumbu vizuri, lakini ni miaka hii ya karibuni hapa.
Okay. Sawa, wanasema kwamba angekuwepo Khalid Aucho, Pacome Zouzoua na Yao Kouassi Attohoula, Yanga wangetoboa kwa sababu hawa ni moja kati ya wachezaji muhimu sana ndani ya kikosi chao. Unaamini hiki ambacho kinazungumzwa na mashabiki na pengine hata wachambuzi wa mpira wa miguu?
Inawezekana wangekuwepo pia, lakini pia Young Africans ingepoteza mchezo kwa sababu wale ni wachezaji ambao wanaongeza kitu wakiwepo ndani ya Young Africans. Lakini tukumbuke uwepo wao, maanake kuna confidence ingeongezeka kwa wachezaji wa Young Africans, kwa sababu wanaamini tuko kwenye jeshi ambalo limekamilika, kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya chochote kwenye muda wowote. Lakini kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kuliwafanya waongeze tahadhari zaidi, kwa sababu wanaamini tunakwenda kuwakosa wachezaji ambao ni silaha kwenye timu yetu, lakini pia ni wachezaji ambao wenye ubora mkubwa tu. Kwa hiyo lazima tujifikirie mara mbili, lakini pia tuchukue tahadhari mara mbili ya hii ambayo tulionayo, kwa sababu unamkosa Khalid Aucho ambaye akiwepo ndani ya mchezo anakutengenezea assurance kwenye eneo la midfield, ikiwa inamaanisha mtakuwa mna uhakika wa timu kuzuia kutokea chini, lakini pia timu kucheza kutoka chini. Lakini pia unamkosa Pacome Zouzoua ambaye mimi namuona ni nyota ambaye sio nyota anayetumika kwenye eneo moja tu ama anayetulia kwenye eneo moja. Ni nyota ambaye muda mwingi utamuona kwenye maeneo mengi ya uwanja. Kwa hiyo ile work rate yake kukosekana na kile ambacho anakifanya Khalid Aucho, lakini pia ubora wa Yao Kouassi Attohoula ni moja ya vitu ambavyo viliwafanya wachezaji wa Young Africans kwanza watengeneze mtazamo hasi, mtazamo chanya kuelekea mchezo husika, kwa sababu walikuwa wanaamini tunakosa hawa nyota, lakini ni wakati wa kuonyesha kile kilicho bora kwa upande wetu, kwa sababu tunapokuwa wanasema kwenye timu anapokuwa mchezaji bora hayupo, Wewe ambaye unapewa nafasi ya kwenda kucheza kwenye hiyo nafasi, unapaswa kuonyesha mara mbili ya ule mchezaji bora, kwa sababu hujui kesho yako itakuwa vipi. What if Khalid Aucho akikosekana msimu mzima, maana yake Young Africans itaendelea kumiss, ni kitu ambacho hakitakiwi. Kwa hiyo walichokiona wachezaji wa Young Africans ni kuitumia kama fursa, lakini pia kuhakikisha wanapata matokeo, lakini pia wanasahaulisha Watanzania kwenye zile nafasi ambazo zilikuwa zinakosekana.
Clement Mzize. Nilikuwa nazungumza na shabiki mmoja wa Yanga akasema kwamba Mzize hata akiingia sekunde 5 lazima kuna nafasi tu lazima itatokea ambayo inamuhusu yeye kutoa maamuzi ya goli au sio goli. Kwa maana ya kwamba Mzize amekuwa akipata baadhi ya nafasi za kufunga mabao lakini anakosa mabao. Mfano ile alikuta kama ile ambayo alipata nafasi dhidi ya Ronwen Williams katika mchezo ambao ni wa pili, ukiachana zile nafasi ambazo alizikosa Benjamin Mkapa. Kukosa tena nafasi kama ile ya kimaamuzi na wakati huo Yanga wameshanyimwa bao, kwa mujibu wa maelezo yako, huoni kama Mzize kuna nyakati anaigharimu sana Yanga?
Nadhani wakati kuna sehemu nilishazungumza kuhusiana na Clement Mzize, ni mshambuliaji ambaye mimi napenda uwezo wake, lakini pia sanaa ya ufungaji alionao. Lakini kitu ambacho watu wanapaswa kufahamu kuhusiana na Clement Mzize, kwenye umri alionao ni umri wa kujifunza zaidi. Miaka 19 na kwenda 20 sasa hivi. Kwenye football miaka 19 mpaka 20 ni umri ambao lazima ufanye makosa mengi ili uweze kujifunza zaidi. Sasa Mzize yuko kwenye hicho kipindi, anapaswa kukosea sana, lakini pia ajifunze zaidi. Inawezekana anakosa sana magoli, na sio inawezekana anakosa sana magoli, lakini wanachopaswa kufahamu watu ni yuko kwenye eneo ambalo lazima afanye hichi ambacho anakifanya wakati huu, ili akifikia sasa ule wakati tunasema Mzize kakomaa, awe na kile ambacho ni bora, kwa sababu sifa ya mshambuliaji lazima uwe na matumizi mazuri ya nafasi. Kwa sasa Mzize hicho kitu anakikosa kwa sababu ni yuko kwenye eneo la kujifunza. Ikifikia sasa ameshakuwa matured na ameshaanza kujifunza vya kutosha, inawezekana kwenye zile nafasi ambazo anazipata anazikosa, tukaona mabadiliko tofauti na akafanya kitu ambacho ni bora, kwa sababu kwa siku za hivi karibuni mshambuliaji ambaye amekuwa na matumizi mazuri ya nafasi kwa ligi yetu ya Tanzania bara, aidha labda nitamtaja Meddie Kagere ambaye alikuwa ana hiyo nafasi ya kuwa anapata nafasi chache na anaweza kuzitumia, lakini almost washambuliaji wengi ambao wamekuja kwenye ligi yetu ni watu ambao wanapata nafasi nyingi lakini wanafunga magoli machache. Nitakupa mfano mzuri, Fiston Kalala Mayele. Wakati anakuja Young Africans, inawezekana watu wengi walikuwa wanafurahia kwa sababu kile ambacho alikuwa anakifanya. Anafunga kweli, lakini nafasi ambazo alikuwa akizikosa ni nafasi nyingi kuliko magoli ambayo anafunga. Inawezekana kwenye mchezo ukapata nafasi 10 ukafunga magoli mawili. Manake kwenye 10 mawili ndio umeweza kuweka kambani. Kwa hiyo manake kuna nafasi 8 umezipoteza. Sasa kwa mshambuliaji kukosa magoli ni kitu ambacho kipo, lakini kwa Mzize mimi naona yuko kwenye umri wa kujifunza zaidi. Kwa hiyo anapaswa kupewa muda, lakini pia hii pressure isitengenezwe. Wamwache afanye kazi yake, na naamini akishafikisha ule umri wa kuanza kudeliver zaidi, hakuna mtu ambaye atakuwa na maswali juu ya uwezo wake.
Pamoja na yote, kuna kitu ambacho nilikiona kwenye upigaji wa penalty. Sijajua kwa upande wako, lakini natamani sana nifahamu kutoka kwako Omari. Kuna namna yoyote tunapaswa kuwa makini au kujifunza kupiga penalty? Kwa sababu Simba walikosa penalty msimu uliopita kwenye kombe hili la CAF Champions League dhidi ya Wydad Casablanca, wakapotea, wakatolewa. Lakini juzi pia ukiachana na situation ya dakika 90 ambayo ilitokea, walipata nafasi pia Yanga kwenda kufanya maamuzi kwenye penalty, waamua wanaenda nusu finali au wanabaki robo finali, wakapoteza penalty. Stephane Aziz Ki, Dickson Job na Ibrahim Abdullah Bacca. Tunahitaji somo eh?
Kwa bahati mbaya penalti sio somo ambalo unafundishwa, ila ni ability ambayo unazaliwa nayo, ni uwezo ambao unazaliwa nao. Sio kila mtu anaweza kupiga penalti, lakini pia sio kila mtu ambaye hawezi kupiga penalti. Ni swala la wewe namna gani unajifunza, lakini pia umebarikiwa kwa kiasi gani kwenye hilo eneo. Kwa sababu kwa mfano Dickson Job ambaye amekosa penalti ni nyota ambaye mara nyingi amekuwa akitumika kwenye kupiga penalties, na mimi nimeanza kumfuatilia tokea akiwa kwenye timu za vijana. Inapotokea penalti alikuwa mara nyingi ndo anapewa na anapewa nafasi ya kupiga, lakini mchezaji juzi amekosa. Kwa hiyo sometimes ni mazingira ya football. Lakini kitu cha tatu ambacho nakiona ni namna ambavyo wewe mchezaji unajifunza ili tu, namna ya kupiga penalti. Ukitazama penalti ni kitu ambacho kinapatikana ndani ya muda mfupi, lakini pia pressure unayokutana nayo ni pressure ambayo kama hujajiandaa vizuri utafanya makosa. Kwa hiyo lazima uwe umeshazoea mazingira, lakini pia uwe umependa kujifunza hichi kitu kukifanya mara kwa mara. Mara nyingi wachezaji ambao wanahusika moja kwa moja kwenye kupiga penalti, wao mara nyingi wanakuwa kwenye mazoezi, anahakikisha kwenye penalti 10 basi kwenye zile 10 8 mpaka 9 sio ni magoli, kwa sababu ukiwa na uwezo wa kupiga penalti 10 kila siku mpaka ama 8, una uhakika wa kuwa na wastani wa kufunga penalti 4 mpaka 5 kwa siku, kwa sababu ni kitu ambacho unakifanyia mazoezi sana sana sana. Kwa hiyo kwa mtu kama Dickson Job, excuse naweza kaona kwa sababu hata national team ameshatumika na ameshafanya hicho kitu. Lakini kwa Ibrahim Abdullah Bacca, wakati anakwenda kupiga ile penalti, mimi nilikuwa surprise kwa sababu sijawahi kumshuhudia akipiga penalti. Kwa hiyo ilinifikirisha zaidi na nikaamini huenda labda akaenda kuniprove wrong, lakini kwa mazingira ambayo niliona ni mtu ambaye inawezekana ameshawahi kufanya hicho kitu sana, lakini sio kwenye mazingira yenye pressure kubwa kama ile. Kwa hiyo ile pressure na mazingira aliyokutana nayo ndio vilimfanya akakosa penalti. Mtu wa tatu ambaye alikosa siku ile alikuwa ni
Alikosa Aziz Ki pia wa kwanza ndo alipiga.
Yes, Stephane Aziz Ki, ambaye ukitazama kwenye nyota ambao wamekuwa matumizi mazuri ya nafasi ni yeye. Uwezo wa kupiga penalti kwake ni mkubwa tu, lakini kwenye mchezo wa aina ile ilitokea bahati mbaya tu. Na sifa zingine pia lazima tumpe credit mpigaji wa goalkeeper ambaye anakwenda kudaka penalti. Kila maanisha Ronwen Williams ni goalkeeper ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa akifanya vizuri tu. Ana rekodi ya kudaka penalti 4 kwenye michuano ya AFCON. Kwa hiyo unaona hata wakati wa Young Africans wanakwenda kupiga penalti walikuwa wanajua wanakutana na goalkeeper aina gani. Kwa hiyo iliwapa tahadhari kubwa na wakajikuta hofu imewaingia na wakafanya kile ambacho walikifanya.
Okay, sawa sawa. Yule Marcelo Allende yule tunampataje pataje hivi?
Fundi sana. Nadhani anakupa nafasi ya kuwaona mchezaji ambaye ni wa daraja la juu kabisa barani Afrika. Uwezo alionao, unyumbulifu, staili yake ya upigaji wa pasi, lakini pia dribbling ambazo amekuwa akizifanya ni kitu ambacho kinavutia machoni mwa watu. Nadhani kwa mtu ambaye ameanza kufuatilia mpira wa Afrika juzi atakuwa surprise, lakini kwa mimi ni mtu ambaye napenda kile ambacho amekuwa akifanya na nimeanza kumfuatilia kwa muda mrefu kidogo. Ana vitu vingi ambavyo ni vizuri na vinafurahisha machoni.
Kuna dada mmoja nilikuwa nimekaa naye bandani anasema yule mtoto akigusa mpira mimi nachukia sana, anajua ni katoto. Kumbe jamaa ana zaidi ya miaka 24 sasa hivi.
Marcel Allende ni mchezaji ambaye kwa muonekano tu wa nje unaweza kusema ni bwana mdogo sana, lakini kwa kile ambacho anakifanya ndani ya dakika 90 anakuambia umri ni namba tu, lakini nje ya uwanja na ndani ya uwanja kuna kazi ambayo nimetumwa kuifanya.
Okay, sawa. Upande wa pili Ahmed Ally alionekana akifurahia sana Simba Yanga kutolewa. Akasema bora tutoke wote. Na ukiangalia ilikuwa dakika hata ya 10 haijafika. Kwa nini alifikiria vile?
Nadhani kuna muda sasa hawa wasemaji wetu kuna wakati mimi nimekuwa nikiwafikiria mara mbili mbili. Wanafanya haya wakiwa wanamaanisha ama wanafanya haya kwenye engo ya masiara zaidi, kwa sababu nafasi ambazo wanazibeba na yale ambayo wamekuwa wakiyazungumza hayapaswi kuwafanywa na watu wa aina yao, kwa sababu wale wamebeba mitazamo na namna ambavyo vilabu vinatazama jambo fulani. Kwa sababu kauli ambayo ameitoa Ahmed Ally ukiitazama inawezekana alikuwa anazungumza Ahmed Ally kama yeye, lakini sio afisa habari wa Simba, ila kwa nje mtu anajua kabisa ni afisa habari wa Simba na Simba imesema hivi, lakini kiuhalisia ni maneno ambayo ameyazungumza yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna wakati wanapaswa kuheshimu, lakini pia watambue nafasi walizonazo, kwa sababu unapozungumza kitu na position ulionao inaweza kukuharibia hata wewe mwenyewe kwenye taasisi unayofanya kazi.
Okay. Mchezo wenyewe wa Simba nimeona mabeki wao wanakatika sana. Shomari Kapombe mechi ya juzi ni kama alizidiwa hivi nguvu na akina Radi Slim. Na ukiangalia pia wadau wanasema kikosi cha Simba ni kidogo sana kwa sasa hivi. Inawapa wasiwasi kwamba misimu inayokuja je itakuwaje kama ukiangalia ambaye yuko ndani na ambaye yuko nje viwango vinatofautiana. Beki ya Simba ile inahitaji reformation kubwa.
Kwa baadhi ya maeneo nadhani Simba wanapaswa kuingia sokoni na wakafanya usajili mkubwa, ikiwa inamaanisha eneo la fullback wa kulia na kushoto, Simba wanahitaji kufanya usajili ambao itakuwa ni proper replacement kwa hao wachezaji, kwa sababu ukitazama Mohamed Hussein Tshabalala ni nyota ambaye ametumika kwa muda mrefu, kwa hiyo anahitaji muda wa kupumzika zaidi. Lakini pia Shomari Salum Kapombe, mimi kwangu mimi sina cha kumdai kwa kile ambacho amekifanya kwenye misimu zaidi ya 10. Alipaswa kuwa na mbadala sahihi ambaye atamfanya sasa yeye apate nafasi ya kupumzika, kwa sababu wamekuwa wakitumika mara nyingi sana na hii imewasababisha kupata fatigue, kwa sababu kila mechi, kila mchezo walikuwa wanahitajika wao zaidi. Kwa hiyo hawapati muda mwingi wa kujipumzisha. Na kwenye football wanasema hakuna mbadala wa kupumzika. Ili uweze kupata utulivu na upate utimamu urejee kwenye ubora wako, lazima upate nafasi ya kupumzika zaidi. Sasa kwa wao imekuwa ni ngumu, kwa sababu kuna kipindi walikuwa wanatumika wao kwenye national team na kwenye Simba. Akitoka national team wanakuja Simba, akitoka national team wanakuja Simba. Ni kitu ambacho kwa mimi naona sio kizuri, kwa sababu walihitaji muda wa kupumzika tu. Na kwa bahati nzuri naona kwa wakati huu kwenye national team Kapombe ameanza kupumzishwa, lakini Tshabalala bado anaendelea kutumika. Kwa hiyo Kwa sasa nadhani Simba wanapaswa kuingia sokoni na wakatafute mbadala wao. Lakini kwenye eneo la center back ambalo anacheza Che Malone Fondoh pamoja na Henock Inonga Baka, wanapaswa kumtafuta defender mmoja ambaye atakuwa ana umri mdogo ama ni kijana, lakini pia atakuwa ni proper replacement kwa wao, kwa sababu hawa watu wawili wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana, lakini yale makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya mara nyingi inatokana na either kujiamini kupitiliza ama kuwa na uhakika wa kucheza zaidi. Kwa hiyo hata makosa wanayofanya wanaamini tukifanya makosa leo, kesho na kesho kutwa nafasi ya kucheza sisi bado ipo, kwa sababu nyuma yetu hakuna mtu ambaye anaweza kutusogelea hata kwa udogo. Ukitazama nyuma yuko mtu kama Kennedy Juma, Hussein Kazi, ni wachezaji ambao si bishani sana ama siwezi kupinga daraja walilonalo, lakini wanapaswa kuongeza viwango vyao, kwa sababu kwa muda huu inawezekana wanafanya vizuri, lakini hawafanyi vizuri kama watangulizi wao walivyo. Kwa hiyo mwalimu wa Simba amekuwa anakosa option kwa sababu anaamini nikimtoa Henock Inonga Baka, nikamtoa labda na Che Malone Fondoh, nitakuja kumuingiza nani? Hussein Kazi, maana yake nitakuwa na riski zaidi, ama nitamuingiza mtu kama Kennedy Juma, ndio riski itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mwalimu anakosa option, wanapaswa kuingia sokoni na kutafuta defenders ambao watakuwa ni challenge wazuri kwa madefender walioko, lakini pia watakwenda kuongeza kitu ndani ya timu yao. Lakini eneo lingine ambalo tunazungumza kuhusiana na Simba kukosa kikosi kipana, nadhani ni kutokana na aina ya sajili ambazo wamezifanya hivi karibuni. Ukitazama kwenye msimu uliopita Simba wameingiza wachezaji 8 mpaka 9, lakini kwenye hao wachezaji 8 mpaka 9 mpaka wakati huu aliyefanikiwa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi ni Che Malone Fondoh, Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia na mtu kama nadhani ni hawa wachezaji wawili ndio wamekuwa na uhakika wa kucheza mara nyingi zaidi. Sasa kwenye wachezaji 8 mpaka 9 wachezaji wawili ndio wanapata nafasi ya kucheza zaidi kwenye kikosi. Maana yake kuna shida sehemu. Wanapaswa kubadilisha labda either sera zao kwenye usajili ama kuangalia je, hizi sajili ambazo wanazifanya zinaendana na mahitaji yao kwa wakati husika, kwa sababu ukitazama mahitaji na malengo walionayo Simba na aina ya sajili bado kuna kitu kinafikirisha kichwani.
Sawa, Ayoub Lakred. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni watetezi wakubwa wa Ayoub Lakred tangu alivyokuja, na hata makosa kadhaa alikuwa anayafanya, lakini sasa hivi anatajwa kama mmoja kati ya wachezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha Simba, kuanzia kwenye goalkeeping yake, lakini pia ule goalkeeper wa kisasa, kupiga pasi zinazofika, kujiamini. Unaamini tunaweza tukakaa naye kwa misimu kadhaa kwenye ligi yetu, au kuna timu zinaanza kutoa macho hapo?
Nadhani Ayoub Lakred ameanza kujitofautisha daraja alionalo, lakini pia na daraja la baadhi ya magolikipa walioko ndani ya Simba, kwa sababu wakati anakuja alikuwa confidence yake iko chini, lakini pia alikuwa ana pressure fulani ambayo ilimuingia yeye na akajikuta muda mwingi akipewa nafasi anafanya makosa, lakini toka ameanza kuaminiwa na akaendelea kupewa nafasi, unaona kuna kitu ambacho amekitoa kilichukua ni bora. Ayubu ni golikipa ambaye kwa pale nchini Morocco ana profile kubwa tu. Amecheza RS Berkane, lakini pia hata kwenye ile michuano ya AFCON ya CHAN iliyomalizika ilifanyika Algeria, timu ya taifa ya Morocco ambayo iliitwa ilimuhusisha na yeye alikuwa ndani ya kikosi. Kwa bahati mbaya Morocco hawakushiriki ile michuano, lakini mmoja wa watu waliokwenda kuunda kile kikosi alikuwa ni Ayoub Lakred. Kwa hiyo ukiona kwa profile alionao ni goalkeeper ambaye ana daraja la juu kabisa, lakini nadhani wakati anaingia ndani ya Simba ni pressure na mazingira ambayo hayakuwa mazuri kwake, na mimi naamini Ayubu ni mmoja wa magolikipa bora tu barani Afrika, kwa sababu ukimpa nafasi ya kuonyesha kile ambacho alichonacho anakuonyesha, na amekuwa akikifanya hichi hata kwenye michezo ambayo Simba imekuwa ikimuhitaji zaidi kufanya. Kwa mfano mchezo dhidi ya Al Ahly alifanya vizuri sana na imepelekea hata kupunguza idadi ya magoli ambayo Simba ingewezekana wakafungwa, lakini kutokana na ubora alionao Ayubu amekuwa akifanya kitu ambacho ni bora.
Sawa bana, sisi nafikiri tumekupa kidogo ka round up kidogo kana kuhusiana na michuano hii ya Afrika ambapo timu zetu za Simba na Yanga zimetolewa, lakini sio mbaya, tumepata kujifunza zaidi na zaidi, na mwisho wa siku nafikiri tutazidi kuelewa namna gani ya kuwin his games katika nyakati tofauti tofauti ambazo zitafanikiwa tena kushiriki kuanzia msimu unaokuja. Yes, mimi naitwa Rich Kiza, nilikuwa na Makelele Junior. Unaweza kumuita Omari Saif. Vipi, umepata simu?
Kuzuri kabisa.
Sasa hivi tuko vizuri?
Kabisa.
Basi sawa, mpate Instagram vizuri kabisa kwa jina la Makelele JR12, lakini mimi utanipata kwa jina la Rich Kiza 10. Endelea kufuatilia Simulizi na Sauti kwa mengi zaidi.